Shadrack Kareria kwa taarifa hiyo. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma anayeondoka Noordin Haji amepigwa msasa na kamati ya bunge kuhusiana na ustahiki wake kuhudumu kama mkurugenzi wa shirika la ujasusi nchini. Haji, ambaye amekabiliwa na maswali chungu nzima kuhusiana na kutupiliwa nje kwa kesi nyingi za wanasiasa mahakamani alipohudumu kama mkuu wa mashtaka ya umma, ameapa kutumia teknolojia kuimarisha uwezo wa idara ya ujasusi kukusanya ujasusi utakaodumisha usalama na kukinga taifa la Kenya dhidi ya tishio la kigaidi. Henry Tende na maelezo zaidi.
Alipofika mbele ya kamati ya bunge kuhusu ulinzi, ujasusi na masuala ya kigeni, Noordin Haji alifahamu fika angekabiliwa na maswali kuhusiana na afisi anayoondoka ya kuendesha mashtaka ya umma ODPP. Hii leo wanakamati wa kamati hiyo wakimlimbikizia maswali, akitakiwa kuelezea ni kwa nini amesitisha kesi za watu mashuhuri hasa zinazohusiana na ufisadi. Haji akijitetea na kusema sheria ilimpa mamlaka ya kuchukua maamuzi hayo.
Despite the fact that those cases and the withdrawal would have brought a dent on my career, I had to make that decision because that was in furtherance of the rule of law, and I had to safeguard against miscarriage of justice. And it doesn't matter who that person is.
Haji pia akithibitisha kesi zilizotupiliwa mbali hazikutimiza viwango vya ushahidi vinavyotakikana.
We had issues with how the evidence was passed on to the ODPP. Initially, the evidence that was tabled to us showed that we had sufficient evidence in most of those cases to prosecute. In some of the cases, the investigating officers themselves submitted affidavits to say that they produced evidence that was not complete, that some of the evidence were actually tampered with and some were even forged.
Wanakamati vilevile wakidadisi kujua jinsi Haji ataimarisha afisi yake kukabiliana na visa vya ukosefu wa usalama kama mauaji ya Shakahola.
If you look at Shakahola, I think we are going to over 300 bodies, and we have still not finished. The sum of it is that it is at par with some of those organized terrorism attacks that we've had. So it is a problem, and it is a problem that I, if given the opportunity by this House, will deal with firmly and effectively.
Iwapo ataidhinishwa na bunge, Haji ameahidi kutumia teknolojia kuimarisha uwezo wa NIS wa kukusanya taarifa za ujasusi kama njia ya kukinga taifa kutokana na mashambulizi ya kigaidi.
We have to recognize that we live in a global world, and because of that we are also dependent on technology and other systems that leverage and give the NIS and our national security an advantage or leaps in being able to safeguard our security. Honorable Chair, on that, I intend to configure the National Intelligence Service for it to become fit for purpose.
Uteuzi wake sasa unasubiri idhini ya bunge kabla ya kuchukua rasmi usukani wa NIS. Henry Tende, Look Up TV.